Chini ya wiki 2 baada ya magavana 45 kula kiapo, mwondoko mpya umeshuhudiwa kwenye baadhi ya afisi za kaunti.
They have started to work and they have started with health sector.
Magavana wakifanya mageuzi ili kuwafikia ahadi walizotoa kwenye manifesto zao.
Ambapo tulikuwa tunajua mambo ya stima ikuwa, tutaona amerekebisha, stima zimerudi.
Serikali za kaunti zimekumbwa na lalama chungu nzima kuhusu utumizi wa mali ya umma, Wakenya wakilazimika kustahimili hali ngumu na kukosa huduma muhimu ikiwemo huduma za afya na usafi wa mazingira.
Kitambo hakukuwa kunaoshwa vizuri, lakini naona kuna some change.
Awali magavana wa kaunti za Murang'a, Laikipia na Embu wakijitokeza kusema watatatua ukosefu wa madawa kwenye hospitali za umma.
My key emphasis is medical services, public health and public service.
Alhamisi, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akiwatuma wasimamizi wanane wakuu wa rasilimali kwa likizo ya lazima. Gavana Wanga alichukua uamuzi wa kutoa nafasi kwa ukaguzi na uchunguzi wa mifumo ya mishahara katika kaunti. Ni mwondoko ambao umeibua hisia tofauti kutoka kwa Wakenya, huku wengi wakionekana kusifia juhudi za magavana, wengine wakiwataka magavana kuhakikisha kwamba wamestahimili changamoto zote na kuimarisha utendakazi wao na kuwahudumia Wakenya.
Pia nataka pia waangalie upande wa usafi, kuwe kusafi huku sokoni, na pia hata masomo. Kuna watu watoto huko nyumbani wanahangaika bado hawajapata some school fees. Upande pia hata wa walemavu wanaweza angalia hiyo side, sababu kupata kama wheelchair saa zingine ina cost pesa mingi na mtu ana mtu wa kumsponsor.
They have to put money aside for the water because water is life. Water is everything.
Haya yanajia huku baadhi ya kaunti zikibeba mzigo mzito wa deni, na hivyo Wakenya wakiwasihi kuhakikisha kwamba madeni haya yamelipwa na kuziba mapengo yote yanayowezesha wizi wa mali ya umma. Japo magavana wameingia ofisini na kuanza kazi, inasalia kuona jinsi watakabiliana na changamoto huku wakifikia matarajio ya mamilioni ya Wakenya kote nchini.
Tunaumia sana kwa ajili ya we just take kilimo, we don't take kilimo seriously. Na serikali nao haiwekangi pesa nyingi kwa upande ya kilimo. Ndio unaona siku hizi tuna njaa nyingi sana na tuna mashamba very big lands and we don't utilize them. So with the capacity ya watu wamesoma, watu wa technical schools, watu wa university wafanye research. Hata kuna wamefanya hiyo macourses ndio wa research upande wa michanga, waangalie ni mmea gani unastahili pahali iko joto, pahali iko wet, all those fields, ndio tuangalie climate change na ni mimea gani inaweza pandwa hapo.